Wataalamu wa afya na lishe wanautaja ulaji wa mbogamboga na matunda kuwa ni suala muhimu kuzingatiwa kutokana na umuhimu wake katika kuupatia mwili virutubishi vya vitamini ambavyo husaidia kuongeza kinga na kukabiliana na magonjwa. Na ili kuhakikisha kwamba azma ya uhamasishaji wa kilimo na ulaji wa mbogamboga na matunda unafanikiwa, timu ya watumishi kutoka Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela kupitia kituo chake cha umahiri cha Wise Futures kinachojihusisha na maendeleo ya nishati, maji na usafi wa mazingira imewasili na kupiga kambi kwenye shule ya sekondari Emanyatta iliyopo kijiji cha Ololosokan, Loliondo, wilayani Ngorongoro, takriban kilomita 380 kutoka jijini Arusha.
Faida ya kwanza inawajengea wanafunzi wetu uwezo kwa maana ya skills za maisha wa hapa shuleni na hata baadaye wanapotoka nje ya eneo hili, kwamba maisha tu sio ya kusoma, lakini vile vile wanaweza kaanzisha kabustani yake nyumbani na wakaendelea kupata lishe. Lakini vile vile wanafunzi wetu wanapata greenish mboga ya aina mbalimbali kama lishe. Lakini pia faida nyingine imetupunguzia sisi kama shule gharama ya ununuzi wa mboga, lakini vile vile kufata mbali, hasa ukizingatia sasa hivi na jamii wanafata mboga hapa kwetu shuleni.
Pamoja na mambo mengine, lengo hasa la Wise Future eneo hili linaonekana kuwa ni kuangalia namna bora zaidi ya kuboresha mifumo ya kilimo cha horticulture katika shule hii ya kijamii kwa kusimika mifumo ya umwagiliaji pamoja na kutoa ushauri kuhusu matumizi ya nyuki na pilipili kuzunguka maeneo ya bustani za mboga na matunda kwenye shule ya sekondari Emanyatta ili kukabiliana na wanyamapori wanaoharibu mazao.
Kupitia wadau wetu kutoka Chuo cha Mandela, kupitia program ya Wise for Future, wanatuelekeza mbinu nzuri ya umwagiliaji hasa kwa kutumia drip irrigation, na hiyo ina faida kubwa. Kwanza tutakuwa tuna uhakika wa maji, alafu vile vile matumizi bora ya maji, kwamba matone yatakuwa kidogo kidogo, lakini ardhi inapata maji kwa wakati.
Katika bustani yao tumeona wanatumia, tunasema kwa Kiingereza tunaita furrow irrigation au kile kilimo cha umwagiliaji cha kwa njia ya mfereji. Na kama kituo cha umahiri kuna teknolojia tofauti au mbadala ambazo zinaweza zikawasaidia katika kupunguza matumizi makubwa ya maji. Sasa maji wanayatoa mbali kidogo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeangalia hapa, mtu anaweza kafunga, tunaziita small drip kit au vile teknolojia ya kilimo cha matone. Sasa kwa sayansi ilivyoendelea, wanaweza kufungiwa pia na sensa katika zile tenki au ile mipira ambayo itakuwepo mahali hapa, ambayo inaweza ikaangalia kiwango cha maji ambayo ni una seti, na ukisha seti kuna muda fulani inakupa signal au inakupa alama, inakuambia kwamba maji yamezidi, inakata maji, au maji yamepungua, inafungulia maji. Kwa kama kituo cha umahiri sisi tumefurahishwa sana kwa sababu bustani hii hapa kwa ina mwezi mmoja na nusu. Lakini pia hii bustani inasaidia katika kuongeza kipato kwa kuuza pembe nje ya shule, lakini pia tunafahamu kwamba kwa habari ya lishe hii inaongeza virutubisho katika mwili. Na tunaangalia, tumewashauri pia kwenye kupambana na tembo, maana tembo wamekuwa ni changamoto huku, kwamba wazungushe mizinga ya nyuki pamoja na kuotesha pilipili kuzunguka ili eneo. Na zaidi sana tunatamani tuendelee kuona tutakapokuwashirikisha na wadau wengine ambao wanahusika hasa kwenye masuala ya kilimo, ili waweze kuwapatia pembejeo zile ambazo tunasema ni natural au organic pesticides, ili kupambana na wadudu ambao wanawasumbua kwa kutumia mimea iliyoko hapa karibu na mazingira yao.
Wanafunzi wa Emanyatta Sekondari nao wanaonekana kufurahia fursa ya uanzishaji wa miradi ya kilimo pamoja na mbinu za kisasa za umwagiliaji ambazo wamezipata kupitia Wise Futures.
Huko kwetu kazi kubwa sana kufanya ni kazi ya ufugaji, lakini pia tunapanda mahindi. Lakini pia nilipokuja hapa nikakuja kugundua kwamba kuna aina mbalimbali za mazao zinazotusaidia. Nimekuja kugundua kwamba kupanda mboga inatusaidia Kwa kutuepusha na magonjwa mbalimbali, maana kwamba aina mbalimbali za mboga zinatusaidia kwenye ulinzi au inatuongezea tunachokiita inatusaidia kuponya magonjwa mbalimbali, lakini pia kutunza mwili ili usiweze kupatwa na magonjwa. Mpaka hapo tulipokuwa hapa nimegundua kwamba nikienda nyumbani au nikienda huko kijijini kwetu, nimeshaigundua namna ya kuendesha maisha na kuokoa jamii kwa kulima, lakini pia kwa kuelimisha kugundua aina mbalimbali za mazao zinazotusaidia katika mlo wetu ambaye ni chakula.
Sisi wanafunzi wa Emanyatta tumepata mafunzo mengi sana. Kwanza, kwa kila mwanafunzi sasa hivi anajua kutengeneza matuta au pia anaweza kupanda mboga mbalimbali, na pia tumejifunza mambo mengi ambayo hiyo kilimo imetusaidia sisi kama wanafunzi wa Emanyatta ambao tunaweza baadaye kwenda kusaidia jamii zetu. Kwa mfano, kama ni jamii ya kiufugaji, unaweza kwenda kuendeleza hao huko kijijini na kuambia waanze kulima na kuanzia miradi mbalimbali, ambayo pia katika hii miradi ambayo tumeanzia shule yetu, si wanafunzi wa Emanyatta tumefaidika sana. Kwanza tumekuwa tukipata chakula bora ambao tunatumia hizo mboga ambazo tumelima sisi wenyewe na tumia kama mlo wetu. Na pia katika shule yetu tunaweza tukapata mazao mbalimbali, na pia katika haya mazao mbalimbali tunaweza tukauza, ambao tunaweza kuendeleza shule yetu kwa faida mbalimbali. Asanteni.
Shughuli za kilimo hususan cha horticulture zinaonekana kuwa jambo geni kiasi kwa jamii za kifugaji kutokana na kuegemea zaidi kwenye ulaji wa vyakula vya nyama na maziwa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Loliondo, Ngorongoro, Arusha.